Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya Young Africans kuqualify nafasi ya kucheza hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao bado makundi yao hayajapangwa kwamba atacheza na nani kwenye hatua hiyo ya robo finali, lakini tayari ameshakata tiketi hiyo baada ya kushinda mabao 2-0 mbele ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kundi la Young Africans likiongozwa na Young Africans akiwa na alama 10, lakini akiwa amemzidi US Monastir kwa idadi ya magoli. US Monastir akiwa na pointi 10, lakini akiwa amezidiwa idadi ya magoli. Sasa nimejaribu kukumbusha kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya US Monastir ambao Yanga walishinda kwa mabao 2-0, mabao mawili ya Yanga akifungwa na Kennedy Musonda, huyu ni raia wa Zambia, lakini goli la pili likifungwa na Fiston Kalala Mayele, huyu ndio kinara wa magoli kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia ndio mshambuliaji hatari sasa hivi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC. Tunafahamu katika mchezo huo Yanga alikuwa anahitaji tiketi ya kuweza kucheza hatua ya robo finali, na kwa hudi na uvumba alifanikiwa kuipata hiyo hatua ya robo finali. Sasa nikurejeshe kwenye hiki ambacho nimekuandalia. Tunafahamu CAF sasa hivi amekuwa na utaratibu wa kuwa anatoa tuzo ya goli bora, lakini pia tuzo ya mchezaji bora ya kila wiki baada ya wiki ile ya mashindano, kuanzia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, Clatous Chota Chama amefanikiwa kuchukua tuzo ya goli bora, goli ambalo aliwafunga Horoya katika idadi ya magoli 7 ambayo Simba ameyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akifunga goli la free kick. Lakini kwa upande wa Young Africans, Fiston Kalala Mayele amefanikiwa kuchukua tuzo ya goli bora la wiki, goli ambalo alifunga US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni video ambayo inaonyesha namna gani goli ambalo amefunga Fiston Kalala Mayele katika mchezo huo dhidi ya US Monastir uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Kama unaona, hilo ni tukio kubwa kweli kweli ambalo limepelekea goli lake kuonekana goli bora barani Afrika. Mpaka sasa tayari tuzo kadhaa zimeshawasili hapa nyumbani, kwa maana ya tunafahamu wiki iliyopita Clatous Chota Chama alichukua mchezaji bora wa wiki, lakini wiki hii Clatous Chota Chama amefanikiwa tena kuchukua tuzo ya goli bora la wiki. Lakini kwa upande wa Yanga, Fiston Kalala Mayele naye amefanikiwa kuchukua tuzo hiyo ya goli bora la wiki. Hii inaonyesha na inaongeza thamani na hamasa kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika, lakini pia inaongeza thamani na hamasa kwenye ligi yetu ya NBC. Tunafahamu kwamba sasa hivi kila mchezaji ambaye yupo katika ligi kuu ya NBC anatamani kupata nafasi ya kucheza mashindano ya klabu bingwa ama shirikisho barani Afrika, lakini kila mmoja akiwa na nia na kiu ya kutaka kuonyesha kile alichokuwa nacho katika mashindano hayo. Tunafahamu Mayele amekuwa ni moto sana tokea amejiunga na Yanga na amekuwa mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Amefanikiwa Young Africans kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, kutoa ubingwa wa shirikisho kwa maana ya FA, lakini pia amefanikiwa kutoa ubingwa wa ngao ya jamii. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, Young Africans tayari imeshaingia kwenye hatua ya makundi, kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku bado akiwa anaendelea kuongoza msikani wa ligi kuu na akiwa wana asilimia kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Hiyo yote yamekuja kutokana na usajili ambao umefanya, lakini pia chachu ikiwemo ni Fiston Mayele ambaye amekuwa moto kweli kweli kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia amekuwa moto kwa washambuliaji wengine, lakini pia amekuwa ni hatari kwa mabeki na magolikipa, amekuwa akifunga kwenye michezo muhimu, lakini pia amekuwa akifanya maamuzi katika wakati sahihi ambao Young Africans wanahitaji kupata alama tatu ama kuhitaji goli wakati huo. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Endelea kutuchagua sisi kuwa sehemu ya familia yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.